Kisugu, ikiwa mnyama anatambulisha, tunaona mtani wako kama amepoa hivi. Mtani wako tukiangalia kule hatuoni zile mbwembwe ambazo miaka yote tunaiona. Simba anatangaza, Yanga anatangaza. Simba mchana, Yanga saa 7 usiku. Sasa hivi tunaona upande mmoja, upande wa pili kule tumeona kumepoa. Unadhani kuna nini kule?
Bado anasakata lao la FIFA. Wanasakata la FIFA bado wanaendelea kupambana, lakini kwa sababu si maadui, Simba na Yanga ni watani, kikubwa tuwaombee tu waweze kusakata lao likae sawa sawa, ili waweze kuruhusiwa, waweze kusajili timu ambayo naamini kwamba ilete ushindani mkubwa kwenye ligi yetu pamoja na bara la Afrika kwa ujumla. Lakini ukimya wa Yanga, viongozi wa Yanga wazungumze ukweli. Kuzungumza ukweli sio dhambi. Wawaambie kwamba wanasakata FIFA bado hawajaruhusiwa. Na ndio maana sasa hivi
Jamaa nimekata hapa kichizi.
sasa nyinyi mnapoteza muda sasa.
Chaji nakata yenyewe. Sio chaji. Haihitaji kukata bali na rekodi kama kawaida.
Kwani wewe utachukua kamera na nani utampa huyu picha?
Kata copyright.
Sasa unanikata mimi mudi.
Na ukurudisha kweli. Unamkata mudi huyo. Hapo tushazungumza dakika moja. Chaji.
Tuanze pale pale. Nilikuwa naendelea mimi.
Speedy, speedy yani. Fresh. Fresh.
Tuanze tena upya.
Kisugu, nasikia kwa mtani wako kumepoa kweli kweli. Wewe mambo mazuri unatangaza kila uchwao mchezaji, lakini kwa mtani wako ni tofauti na miaka yote ambayo tumezoea ya kwamba Simba anatangaza mchana, Yanga anatangaza usiku. Sasa hivi tunaona upande mmoja tu. Unadhani kuna nini kwa mtani wako?
Nafikiri bado anasakata lao FIFA. Anasakata lao FIFA katika ile bani ambayo waliopigwa kutokana na yule mwalimu Luki Email. Lakini cha ajabu na kinachosikitisha, kwa nini viongozi wa Yanga waambiwe wa Tanzania ukweli? Kwa nini baadhi ya waandishi wa habari hawataki kuzungumza ukweli juu ya hilo bani ambalo Yanga amepigwa? Lakini seme tu, Yanga sio maadui, Yanga ni watani zetu. Kikubwa naombea. Najua na viongozi wapambanaji wanaendelea kupambana pale ambapo mambo yao yakikaa sawa sawa, naamini kwamba watakuja kutangaza wachezaji wao ambao watakao wasajili. Lakini baya zaidi, watu wameshalamba namba 6 yao. Zimebakia zile namba 6 story tu. Lakini namba 6 ukweli wamba wameshamchukua. Lakini kwa bahati mbaya au bahati nzuri, ZaNdaniiiiiiii hiyo timu ambayo sisi tuliompiga namba 6 wao wamerudia tena, kuna mchezaji mwingine wanataka kumchukua.
Kisugu.
Brother, weka hiki nilichokwambia. Endapo Yanga wakiondolewa bani yao na kafu muda wowote na FIFA, muda wowote unaposikia wanatangaza mchezaji, lazima wamtangaze mchezaji kutoka Ivory Coast, lazima wamtangaze mchezaji kutoka ASEC Mimosas ya Ivory Coast.
Kutoka hapo
Si umeelewa vizuri? Maana yangu nini? Maana yangu yule ambaye waliyemkusudia watu wameshalamba.
yule ambaye sasa nani kamlamba sasa?
Simba Sports ndio timu kubwa katika bara la Afrika hivi sasa.
Kuna mchezaji ambaye
Timu ya 7 brother. Unajua, ngoja nikwambie. Simba ni sawasawa kama na taasisi kubwa za serikali ambazo hata mtoto mdogo leo ukimuuliza unatamani kufanya kazi wapi, atakwambia mimi nataka kufanya kazi TRA. Mimi nataka kufanya kazi hapo. Umeelewa vizuri? Sasa hivi hakuna mchezaji kwenye nchi hii, hakuna mchezaji wa Afrika Mashariki, hakuna mchezaji wa Afrika asiyetamani kuja kuchezea Simba Sports. Nimesema na nitaendelea kusema, wachukie wasichukie, wako wachezaji wa Yanga kwa barua wanaandika Simba kuja kuomba vibarua waje kufanya kazi.
mzee.
Brother, amini ninachokueleza. Mungu aliyoleta jua ananishuhudia haya ambayo niliyozungumza. Lakini kwa ustaarabu na kwa umakini wa Simba, kwa sababu Simba wanasajili kutokana na vitu viwili. Kwanza, kutokana na maelezo ya scouting wetu; pili, kutokana na maelezo ya mwalimu wetu namna ambavyo alivyotaka sehemu gani ziboreshwe. Kama ingekuwa tunasajili kimkukuru kukuru kama ilivyokuwa nasajili miaka hiyo, miaka usiniuze ya 80, wako wachezaji zaidi ya watatu wa Yanga wanasajiliwa Simba mwaka huu.
Wachezaji wakubwa wa Yanga wanaomba, wanaandika barua.
Wakubwa brother. Wanaomba. Na hao wengine wanaogoma Yanga sababu wanajua kwa nini kugoma. Sijui umeelewa vizuri. Isingekuwa kugoma, wachezaji wangetangazwa. Hivi inawezekana wapi klabu ambayo imecheza fainali ya shirikisho barani Afrika lakini wachezaji ndio wanaongoza kuandika barua na kuondoka kwenye nchi? Kuna nini?
Wajiulize, wakae watafakari, watani wangu, muda unakwenda huu. Huu sio muda wa mapambio. Huu muda wa usajili. Wameweka standard yao katika shirikisho kule. Wametoka 70 wamekuja wa 16. Lazima wapambane mwakani waingie kwenye 10 bora, kwa sababu sisi mwakani tunakuwa mabingwa, maana yake tunakwenda kuchukua nafasi ya kwanza pale. Sasa sisi hatutamani kwenye nchi kama hii ambayo sisi tunakuwa mabingwa, maana yake tunakuwa namba moja kwa ubora, tuko pale juu, alafu wenzetu tukuta 30 40. Wasipoangalia kuna ile gea inaitwa Rivers, unajua gea Rivers, wasipoangalia Yanga wanaweza kuweka gea Rivers wakarudi kule ambako walikotoka. Mimi kama watani wangu sitamani kuliona hilo, kwa sababu wa kumchalula atakuwa hayupo. Kwa hiyo niwaambie tu watu wa Dar es Salaam Young Africans kuto kutangaziwa wachezaji wao kwa sababu ya sakata lao na FIFA, lakini naamini kwa namna ambavyo nilivyopambana, yawezekana kati ya kesho au kesho kutwa muda wote wanaweza wakaruhusiwa.
Lakini swali alianza kumchukua Kibambage
Usajili wa ndani hauna shida brother. Usajili wa ndani hauna shida, kwa sababu taratibu za usajili kwanza zinaanza ndani kwenye nchi yako. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo kuna mchezaji ambaye unaweza ukamtumia ndani, usiende kule usajili wake FIFA. Maana yake usimuingize, usiende FIFA kule, si ndio? Umeelewa? Ukamtumia kwenye ligi ya ndani, si ndio? Mfano sisi kuna wachezaji wengi tulitumia. Kuna ule mchezaji Mkenya yule. Nafikiri nimemsahau kidogo jina lake, Mkenya yule, si ndio? Nikimkumbuka nitakwambia. Yule mchezaji tulikuwa tunamtumia kwenye nini? Kwenye ligi, lakini kwenye international game tulikuwa hatumtumii. Kwa hiyo yule mchezaji ambaye unamtangaza wa ndani, kama hao wamba kati ya leo au kesho, na hichi kitu ambacho ninachozungumza mimi sio sawa sawa, wamtangaze mchezaji yote. Si kuna mchezaji wamsajili kutoka Uganda wanaficha mpaka leo, wamtangaze sasa.
kutoka Uganda.
Maana yake unaweza kuambia watu huyu nimemsajili kwenye taratibu na mwingizaji kwenye TMS. Matching system brother.
Kwa kuna bani hapo kwa watani zako. Na ndio maana hatuoni.
Wanapambana, wanapambana. Lakini kikubwa kwa sababu ni tani zetu, wache tuendelee kuombea. Nafikiri muda wote jambo linaweza likawa sawa sawa, lakini kikubwa wanabani.
Bado tunasikia Mayele pia kama shughuli haieleweki pale.
Ni mchezaji mzuri Mayele, Fiston Kalala Mayele ni kijana ambaye mimi nampenda, anavaa jezi namba 9 Yanga, lakini ningempendelea kabisa ile namba 9 na kwa uwezo jinsi ambavyo alivyofunga abadilishe jezi ile kuvaa. Kwa hiyo Simba sisi tuko vizuri, tuko sawa sawa, na naamini niwaambie wana Yanga bila kuogopa katika hili, ikatokea mwalimu, ikatokea scouting, wakamweka kwenye orodha Mayele kuja kucheza Simba Sports, hakuna mwanaume yote anaweza kuzuia brother.
Kisugu.
Kweli hakuna mwamba yoyote brother.
Mbona Ahmed Ally
Ngoja nikwambie, Simba Sports ndio timu ya kwanza inaingia kwenye rekodi ya Afrika Mashariki kuchukua mchezaji zaidi ya dola 200,000. Sio, umeelewa vizuri? Simba Sports ni ya 7 kwa ubora bara zima la wapi? La Afrika. Sio? Hivi Mayele target yake ni pesa, target yake kuhakikisha kwamba anakwenda mbele zaidi. Maana yake kama anahitaji kwenda mbele zaidi, lazima aje Simba Sports. Leo unapokwenda kuchezea timu ya 7 kwa ubora kwenye bara la Afrika, brother, wewe kama uko vizuri uweze kukaa hata miaka miwili mitatu, unakwenda zako Ulaya unakula maisha.
unaona kula maisha.
Unakwenda kula maisha kupitia Simba Sports.
Kwa hicho ambacho unakiona sasa, kuna kitu gani ambacho unakiona kwenye msimu mpya ujao? Kwa sababu mmesikia habari wanakuambia kwamba kwa staili hii ambayo wanaziona kwenye vilabu vikubwa vya Tanzania, lakini ushindani katika usajili sasa hivi ambapo Azam, Simba, Singida na Yanga wanakuambia kuna mkubwa huenda msimu ujao akashika nafasi ya tatu.
Kwanza lazima nikiri kwamba tumekuwa na ligi bora sana. Tumekuwa na ligi bora sana. Tumekuwa na timu ambazo kila mwaka tunapogeuka zinakuwa na ushindani mkubwa. Leo ukiangalia Singida Fountain Gate namna ambavyo usajili wake ulivyofanya, unaona kabisa dhahiri shairi kwamba watu kuna kitu ambacho mwakani wakihitaji. Ukwenda kwenye Azam Football nafikiri umeona namna ambavyo walivyofanya usajili wao, unaona kabisa mwakani kuna kitu wanahitaji. Kwa hiyo mimi naamini kwamba ushindani mwakani utakuwa mkubwa sana kwenye NBC ligi, lakini sisi kama wakubwa tunakwenda kuonyesha ukubwa wetu, kwa sababu ligi yetu imekuwa tough sana, na ndio maana imekuwa ligi bora katika ligi bora barani Afrika, sisi ni watano. Maana yake nini? Maana yake ligi yetu imekuwa na ushindani mkubwa, na naamini mwakani kwenye ligi yetu tutakuwa ushindani wa hali ya juu sana. Kwa hiyo niwaombe sana wana Simba, mashabiki wenzangu, wapenzi wenzangu, wanachama wenzangu, kujipanga zaidi kuhakikisha kwamba tunakwenda kuipa support timu yetu mwakani ili kuhakikisha tunachukua ubingwa wa NBC na tunakwenda kuchukua ubingwa wa klabu bingwa barani Afrika.
Kuna watu kama wanabisha hivi, hii nafasi ya saba ya Simba katika vilabu bora barani Afrika ni vipi? Yanga kacheza fainali ya shirikisho, Simba saba hiyo kaipata wapi wapi?
Kwanza saba tukutamka Simba Sports. Wametamka wenye mpira wao kwa maana shirikisho la mpira barani Afrika CAF. Pili, niliwahi kuzungumza na vyombo vya habari Niliwaambia hata ikitokea Yanga akiwa bingwa katika bara la Afrika katika shirikisho hawezi kumzidi Simba kwa lenki. Leo kamwangalie USM Algeria, maana yake unapozungumzia USM Algeria ndio unazungumzia bingwa wa shirikisho barani Afrika. Wangapi? Wa 13.
Wa sita, 13,
Sawa? Simba Sports wangapi?
wa saba.
Brother, haya ni mashindano mawili tofauti, japokuwa anamilikiwa na mtu mmoja, watu hawakataa. Sasa jana au juzi CAF ndo amedhihirisha kwamba mashindano mawili tofauti. Wanawaambia watu kuanzia mwakani ya mashindano yatajitegemea. Ukijichanganya kwenye klabu bingwa ukipigwa unakwenda kulima mkugilo. Sio kaka, umeelewa vizuri? Maana yangu kwamba CAF wana utaratibu wao. CAF wana pointi zao ambazo kila mwaka ukicheza maana yake CAF wanakusanya. Kwa hiyo wanaweza wakapiga mahesabu miaka minne mitano, wakati nyinyi wote mnashiriki katika hayo mashindano, si ndio? Wewe ulikuwa unatoka kwenye hatua gani? Wewe ulikuwa unakusanya kwenye pointi, unakusanya pointi ngapi? Mwisho wa siku wanakuja kujumlisha, ndio wanampata wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne. Mtu yoyote wa football alikuwa anaelewa lazima Simba nafasi ile atapanda, japokuwa Yanga atapanda, lakini hawezi kufikia kile ambacho Simba amefika.
Simba ambacho amefika.